Aise, mambo vipi? Bwana Yesu asifiwe. Naamini wote mko salama katika jioni hii ya leo. Lakini leo nataka niongee kitu kimoja pamoja nanyi rafiki zangu, ndugu zangu, ni kwamba ukitaka umfiche mtu wa Tanzania, mtu Mwafrika, weka kitu kwenye kitabu, huwa hawezi kukipata. Hivyo ndivyo ninavyojaribu kuwashawishi watu wote kwamba maarifa yote yapo kwenye vitabu, na ukitaka ujue mambo mengi au mambo makuu ya dunia hii, lazima usome vitabu, ndipo utafanikiwa kujua siri nyingi za dunia hii. Kitabu kinaandika siri nyingi za dunia hii.
Haya, nenda na wewe.
Kitabu kinaeleza mambo mengi ambayo pengine yametendeka na itendeka na bado yanaendelea kutendeka katika dunia hii. Tunashauri usomaji wa kitabu ni mzuri zaidi. Ndio maana baadhi ya makanisa wanashauri watu wasambaze vitabu kwa ajili ya ili siku za mwisho ujumbe utakapokoma au watakatazwa, serikali itatumia nguvu kwa ajili ya kukataza ujumbe wa usihubiriwe kwa mikutano ya hadhara, watu wapate kusoma vitabu walivyogawiwa majumbani mwao.
Oe, chapa.
Mmenivuruga.